Tukapata ugeni rasmi mkubwa pia wa kiserikali kama hivyo ukaribu ambapo Cartoon Festival za Kizimkazi wanaenda sana, lakini tutarajie hilo. Lakini pia maoni yangu, kwa sababu sasa hivi nikiangalia hiyo meza karibia wote mna magari yenu, labda kwenye uingiaji wa show pale ikiwapendeza, lakini ikiwapendeza kila comedian kidogo akaonesha the way ambavyo ikawa funzo kwa vijana ambao wao wa nyuma wengine kwenye mapicha wengine tunaona leo, na wakapata funzo kwamba kumbe kuchekesha tu miaka miwili mitatu nayo unaweza ukamiliki ndinga kali kama Subaru na Crown na hiyo.
Okay. Well, swali la kwanza ni kuhusu habari ya serikali. Niseme tu katika sehemu ambayo tuko proud sana ni serikali yetu, kwa sababu kuna vitu vingi sana unavyoona tunafanya hivi mpaka tunafikia hatua sasa kukubaliana kwamba zamani twendeni, ni kwa sababu tumepita njia zote ambazo serikali imekuwa ikitushika mkono na kutuonesha kwamba hapa ni sahihi. Kwa hiyo habari ya kwamba serikali itajitokeza kwenye event tayari ishajitokeza mpaka sasa, kwa sababu kuanzia vibali, permits zote, vibali vyote ambavyo vinaruhusu kufanya event hii vimetoka serikalini na hatujavipata kwa vipingamizi, hatujapata kwa kuhangaika. Niseme sasa huo ni mkono wa serikali ambao tayari ndio mkono sahihi sana kwamba tuna support talent za vijana wetu. Lakini swala la kwamba serikali itahusika direct kama hivyo kwamba kuja kwenye event au kuwa na mgeni rasmi, nadhani ni swala ambalo moja ya vitu ambavyo vitakuwa communicated as much as tuna promote event yetu. Moja ya vitu ambavyo vitakuwa communicated, kuna surprise nyingi sana ambazo hata leo hapa hatujazitaja, nyingi sana, na ndio maana tunataka watu wafuatilie huu ukoo wa maajabu ili wajue hayo maajabu yenyewe yanayoenda kufanywa na huu ukoo ni yapi. Sisi tumetaja watu 10,000 tukiwa tunategemea watu watasema, watashtuka kwanza. Kumbe watu wanaamini sisi tunaweza kukusanya hata watu 20,000. Kwa sasa hizo wanasema hizo ingredients ambazo zinaenda kusababisha huu ukoo wa maajabu kufanya maajabu ndani ya Leaders zote zitakuwa communicated. Mimi naamini inawezekana ndio event ya kwanza ambayo utapokea simu ya mama, na inawezekana ikawa ndio event ya kwanza ukamuona mama labda. Haya yote yatakuwa communicated pale ambapo yana assurance ya kwamba sasa hiki ndio kitu ambacho kitaenda kufanyika. Mengine yote yanaweza akawa ni hapo kwenye hatua za utekelezaji, lakini hajafikia 100%. Mengine anaweza akawa ameshafikia 100%, lakini ni surprise. Ni moja ya kitu ambacho unakifanya kama sehemu ya promotion. Unajua mtu akiona na hiki kitafanyika, baadaye na hiki kitafanyika, inaendelea kumjengea excitement ya kwamba niendelee kuwa sehemu ya tukio hili ili inapofika siku hiyo basi na mimi nisikose. Hata kama nitakuwa ninatokea Mwanza, nitakuwa natokea Dodoma, nitakuwa natokea Arusha. Ndio maana tumesema ndio event ya kwanza ambayo itatangazwa mikoa yote kama vile inafanyika ule mkoa. Tunafanya event da, lakini tunaamini Watanzania wote wanatamani kuwa sehemu ya historia hii. Yaani kuna mtu mmoja atahadisia kwa mara ya kwanza comedy inakusanya watu 10,000, nilikuwepo na mimi nilikuwa natoka Arusha. Tunatamani hiyo, ambayo hiyo inatokea pale ambapo hata sisi tutakuwa friendly kumfanya mtu wa Arusha akaona hili ni jambo letu wote. Kwa hiyo hili ni jambo la taifa, na taifa unajua linaongozwa na kiongozi mmoja ambaye huyu kiongozi mmoja ana matawi mengi sana. Kwa kiongozi huyu top ni kiongozi ambaye naamini ni kiongozi amegusa kila, yani amejitahidi kufika sehemu direct ambazo sehemu alikuwa anatakiwa atume tu wawakilishi. Anajitahidi kwa sababu kwa majukumu alionayo, kwa nguvu alionayo, tunaamini sio rahisi akawepo kila sehemu direct. Lakini kwa jitihada anazozifanya kuhakikisha Watanzania wanaona mchango wake direct, kwa kweli niseme Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kazi kubwa sana. Kubwa sana, ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akajalia ikawa ni moja ya event ambayo tukapokea simu ya mama. Inaweza kaa ndo ombi pia.
Kabisa. Jambo zuri.
Tukapokea simu ya mama ameiverify comedy.
Naam.
Inawezekana, yote yanawezekana kwa yeye aaminie.
Tafikisha.
Ndalo amesema atayafikisha. Mtoto wa mama Kizimkazi. Hapa zipo zote mbili.
Kuhusu swala la magari.
So kuhusu swala la magari, vijana na magari, si ndio?
Jajibia magari.
Sasa kama kuna red carpet uliwahi kushuhudia kwenye event Tanzania, moja ya red carpet ya maajabu kutoka kwenye ukoo wa maajabu itakuwepo tarehe 5. Sasa hatutaki kureveal tena. Tutakuwa tuna reveal vitu ambavyo yani mwisho wa siku watu wataona hiyo event yenyewe mbona kama ya uongo uongo.
Yaani tuhadisie ili msije.
Yani hiyo event mbona kama ya uongo uongo. Trust me. Moja ya red carpet ya maajabu. Umesikia hapa kaka Ruben anasema yupo kijana mmoja ambaye Koi akiwasilishaga ndoto zake kwake anaamini itatokea. Huyo Clay afanyagi vitu vidogo. Hiyo wewe jua tu hilo kwamba afanyagi vitu vidogo, afu afanye vitu vya kawaida.
Kwa moja ya kitu ambacho utakuwa surprised, hilo nina uhakika nalo, ni red carpet ambayo utakutana nayo Leaders Club tarehe 5 mwezi wa 10.